Sawa, tupo na Yahaya Mkazuzu, miongoni mwa wanamichezo wakubwa sana hapa nchini Tanzania, na tunazungumza michezo kuelekea AFCON 2027 ambapo Tanzania, Kenya na Uganda ndio waandaaji wakuu. Hongereni kwanza kwa hiki ambacho mmekiandaa usiku wa leo hapa mkoani Dodoma.
Tunashukuru sana. Hongera ni ya kwetu sote kwa sababu bila media wenzetu ni ngumu kufanikisha vitu kama hivi.
Sawa, nilikuwa ndani hapo, tumezungumza vitu vingi na miongoni mwa mikoa ambayo imeguswa ni Dodoma, Arusha, Dar es Salaam pamoja na visiwani Zanzibar ambapo ndio mashindano ya AFCON yatakwenda kuchezwa. Nikajaribu kuwaza kuna mwanamichezo ambaye yuko Sumbawanga anafikiwa vipi, lakini pia kumekuwa na dhana ama desturi ya Watanzania kupenda timu na sio mpira, especially inapokuja swala la timu ya taifa. Mara kadhaa tunashuhudia Benjamin Mkapa, wanamichezo ni wachache tofauti pakiwa na mechi ya Simba na Yanga. Mmeandaa nini kuhakikisha kwamba ikifika 2027 kila Mtanzania anajitokeza kwenye uwanja?
Kwanza umezungumzia hiyo mikoa mingapi? Sisi tumeanza na hii mikoa kwa sababu ni mikoa ambayo inahusika moja kwa moja na AFCON. Kumbuka kwa mtu wa kawaida ambaye hahusiki na maandalizi kama shabiki mpaka 2027 ni mbali sana. Lakini kwa mtu ambaye anahusika kutengeneza miundombinu na mipango ya kufanikisha mashindano, 2027 ni kesho kutwa tu. Kwa hiyo sisi tumeanza kuwakumbusha wale watu ambao wana majukumu makubwa ya kutengeneza miundombinu na kuweka mipango ikae sawa. Kwa hiyo baada ya hapo tutakuja kwenye fezi ya pili, itakuwa sasa ndio ile ya kuwa uhamasishaji ya watu kwenda kushabikia timu zao, kwenda viwanjani. Hapo sasa mtu wa Sumbawanga automatic yeye hamasa hiyo ndio itakuwa inamuhusu, kwa sababu hii haihitaji mwaka mzima, ni ya muda mfupi. Kwa hiyo tumeanza na mikoa hii na kuja, lakini kimsingi mashindano yanafanyika Tanzania. Yaani issue ni AFCON inafanyika Tanzania, sio inafanyika Dodoma, Arusha au Dar, wapi, ni Tanzania. Kwa hiyo wote tunahusika, na bahati nzuri sisi ambao tumepata nafasi kidogo ya kwenda kwenye hii michuano ni popote pale, kila sehemu panaguswa. Hapa sisi tunazungumzia general vitu vikubwa, lakini kuna nafasi ya mtu mmoja mmoja yeye mwenyewe kuiona hii ni fursa. Umeshaelewa? Hicho ndo kitu ambacho ni muhimu sana. Leo sisi tunazungumzia hapa Dodoma kwa sababu inahusika moja kwa moja na uandaaji, lakini kuna mtu yuko Mwanza, huyu AFCON ikija joto huwa la nchi nzima. Ndio maana hata moja kati ya ajenda zilizozungumzwa ni issue ya branding. Kwenye mataifa wenzetu miji yote huwa inabrandiwa kwa sababu wakati wa michuano, na kutolea mfano labda Ivory Coast, mechi inawezekana inachezwa Abidjan, lakini kwenye miji mingine yote kuna kuwa serikali za eneo husika wameandaa maeneo kwa ajili ya watu kuangalia mpira. Tunasema zile public viewing. Kuna screen proper branding, ukiangalia kwenye hiyo miji kumebrandiwa kwa sababu ya kuhamasisha. Kwa hiyo sisi tumeanza, tumechukua jukumu kama media, kama mlivyonyie, ya kukumbusha kwamba jamani, tukumbushane tunajiandaa vipi, tunajiandaa vipi, tunajiandaa vipi, ili mwisho wa siku kila mtu apate fursa, kwa sababu AFCON unaweza ukasikia hivi ukaichukulia poa, lakini kwa wale ambao tumeenda kwenye mataifa ambayo yanafanya AFCON, AFCON ni kitu kikubwa sana. Yes.
Sawa, kwa hiki ambacho mmekiandaa tutarajie kitembee kwa kila mkoa wa Tanzania ama kuna baadhi ya mikoa ambayo umeichagua kwamba tutakuwa tunazungumza hapa, tunakutana na wadau wa soka kuelekea 2027?
Tulianza na mikoa ya kimkakati kama nilivyosema awali, mikoa ambayo ina jukumu la moja kwa moja. Tumeanza Arusha, tumekuja Dodoma hapa, baada ya hapa tutaenda Mwanza, tutafanya Dar es Salaam na tutafanya Zanzibar. Sasa ya Dar es Salaam tutaiweka katika ile level ya national, ya taifa. Kwa maana Dar es Salaam tutataka tumuite labda kamishna wa uhamiaji, yeye atuambie mipango iko vipi wakati wa AFCON, watu wataingiaje? Wataingia kwa visa kawaida ama kuna mpango gani? Kwa sababu ukiangalia kwenye michuano ya kombe la dunia, ukiangalia Ivory Coast, kulikuwa kuna wanatengeneza namna nyingine ambayo hauhitaji, kama World Cup iliyopita, hauhitaji wewe kwenda kwenye ubalozi wa Qatar. Ilikuwa wewe ukikaa una simu yako na laptop yako unajaza, kuna kitu walikuwa wanakiita haya kadi, unajaza pale, unaweka taarifa zako zote pale, mwisho wa siku wakipitia wakipitisha, inakuwa approved. Wewe ukienda pale airport unaonyesha tu ile, ukifika pale unaonyesha umeingia kwenye nchi ya mtu. Sasa sisi tuna nchi tatu ambazo zina utaratibu wa kuomba visa, tutaingiaje? Kwa hiyo tukifanya hii football economy kwa Dar es Salaam, tutakuwa tunazungumzia issues za kitaifa. Tutaleta mkurugenzi wa ATCL.
Mnajipanga vipi kusiwe labda kuahirisha kwa safari au nini? Kwa sababu watu wanaenda kwa mahesabu. Mtu anajua hapa lisali moja nimefika Dodoma, nitaenda kuangalia mechi, nitaondoka, nitafika. Ukishachelewesha umemkwamisha, naye ameshaga gharama tiketi na nini. Kwa hiyo Dar es Salaam tutaifanya Football Economy Zone ambayo itakuwa ni ya kitaifa, itazungumzia kwenye level za utaifa zaidi. Lakini awamu ya kwanza ikiisha hiyo, tutarudi na awamu ya pili ambayo pamoja na kwamba tutapita kwenye mikoa hii tena, lakini tutaongeza mikoa mingine ambayo sasa hii ndio itakuja kwenye hamasa ambayo uliniuliza mwanzo ya mtu mmoja mmoja, yeye anajiandaa vipi na fursa hiyo.
Sawa, tangu huko mlikotoka mpaka leo tuko hapa mkoani Dodoma, ni kwa asilimia ngapi mmefanikiwa kwenye hili?
Tumefanikiwa asilimia kubwa kwa sababu unajua sisi tunasema ukishafanya jambo siku hizi hauhitaji kuwa mtafiti sana. Siku hizi kupitia social media inaweza kukupa majibu, umefanya vizuri, umefanya vibaya, umekosea mavipi. Kwa hiyo the way tunachofanya, tunavyoona watu wanavyopokea, mbali ya wale ambao tunajuana moja kwa moja wanatumia message wanasifu, lakini kupitia social media namna watu wanavyojadili. Leo hii unaona tunavyotoka hapa kila mtu anaona ni kitu kizuri. Ukiona kuna watu wengine hapa, kuna mtu mimi nimetoka hapa, mtu anasema bwana, mimi nilikuwa nimejiandaa kuzungumza, sijapata nafasi ya kuongea, nilishajipanga sio nini. Unaona ni kwamba hichi ni kitu kizuri na kinakwenda, na kwa sababu sisi tunakifanya ni kwa sababu ya mapenzi mema ya taifa. Kama nilivyosema, Mungu ametujalia tumepata nafasi kwenye media ambayo imetupa nafasi ya kuweza kusafiri kujifunza huko, lakini sisi tunakirudishaje na sisi kwa wenzetu? Yes, kwa hiyo tunashukuru Mungu, mapokeo yamekuwa makubwa. Tumekuwa tukipata support pia na serikali ya mkoa. Gerson Msigwa alikuwa awepo hii leo hapa, lakini bahati mbaya juzi akapata msiba, na leo mimi nawasiliana naye, ndio alikuwa anatoka Songea anakuja hapa, lakini bahati mbaya amechelewa kufika, kwa hiyo tukaruhusu apumzike. Kwa hiyo serikali pia inatunga mkono na sisi kwa kweli tunashukuru, lakini pia media nyewe wenzetu, unajua zamani ilikuwa ni ngumu, yani mimi natoka Clouds alafu nahojiwa na chombo kingine ilikuwa gani ngumu, lakini siku hizi tunazungumza kwa sababu nia ni njema.
Sawa, mimi nawatakia kila laheri kwenye mapambano ya kuipambania nchi yetu ya Tanzania kuelekea AFCON 2027.
Asante sana, na isiwe sisi tu, na wewe pia kwa nafasi yako, kwa level yako, sote tuizungumzie michezo.
Shukran sana.
Asante sana.
Huyo ni miongoni mwa waandaji wa shughuli hii ambapo tumezungumza mengi, tumejadili mengi kuelekea AFCON ya mwaka 2027 ambapo Tanzania, Kenya na Uganda ndio waandaaji wakuu kwa nchi yetu ya Tanzania. Tumejiandaa vipi? Tumezungumza mengi hapo. Asante pia kwa wewe mwana michezo ambao umesubscribe, umecomment, umeshare pamoja na kulike MSN Tanzania.